Dr. Shein ambaye pia ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA ameyasema hayo katika mahafali ya 14 ya chuo kikuu hicho yaliyofanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein uliopo ndani ya kampasi ya chuo hicho kiliopo Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Mara nyingine tena nataka nisisitize umuhimu wa kufanya utafiti, kwani utafiti ni miongoni mwa majukumu ya chuo kikuu chochote duniani. Niliyasema miaka mitatu iliyopita kwamba chuo kikuu chochote duniani husomesha, hufanya utafiti na hutoa mambo ya kazi ya ushauri. Ndio mambo matatu. Kwa nasisitiza tena umuhimu wa utafiti, jambo ambalo hutoa mchango mkubwa, na mchango huo ukipandisha hadhi chuo chochote kile, na ndio maana leo SUZA iko juu kwa kufanya utafiti, wahadhiri wake, wanafunzi wake, kama leo tulivyojulisha, miongoni mwa thesis za PhD ni utafiti wa hali ya juu sana. Hiyo ndio kazi ya chuo kikuu.
Amekihimiza chuo kikuu hicho kiendelee kushirikiana na Tume ya Sayansi na Teknolojia ya Tanzania COSTECH ambayo ina wajibu wa kuwawezesha watafiti mbalimbali Tanzania bara na Zanzibar kufanya tafiti wanazozikusudia. Aidha, Rais Dr. Shein ameutaka uongozi wa chuo hicho kuwaweka sawa baadhi ya wahadhiri wachache ambao hawatekelezi majukumu yao ipasavyo, pamoja na wafanyakazi wote wanaojaribu kufanya kazi zao kinyume na utaratibu.
Lakini mimi nazo taarifa si nzuri sana, lakini nitazisema kwa sababu lengo langu nataka kutengeneza. Kwa hivyo wanisikilize kwa makini wahadhiri. Kuna baadhi ya wahadhiri wachache, nasema neno wachache, sio wengi, wachache katika chuo chetu cha SUZA ambao kwa bahati hawatekelezi majukumu yao vizuri. Wapo miongoni mwao hao wachache hawaonekani kwenye vipindi vyao wakati wa masomo. Wapo wangapi sijui, lakini nazo habari mimi wapo. Wapo wanaingia darasani hawajafanya matayarisho kusomesha. Wapo, ingawa si wengi, lakini wapo. Nasisitiza sana, mimi nikiwa mkuu wa chuo hichi, hao wachache wenye tabia hiyo waache, na wala wasijidanganye, nitawajua kwa majina. Na kama hatuacha katika mahafali inshallah mwakani nitakuja kuwa expose hapo, nitawataja majina. Kwa hivyo na nasihi sana chuo kikuu watu wafanye mambo kama hivyo. Ndio maana pakaitwa chuo kikuu, a university, universal. Kuna mambo makubwa mazuri kwa ajili ya maendeleo.
Rais Dr. Shein ameeleza mategemeo yake kuwa uongozi wa Wizara ya Afya utaendelea na utaratibu wa kuwaajiri madaktari wazalendo kwa kushirikiana na Tume ya Utumishi Serikalini kwa lengo la kuziimarisha huduma za afya, ikiwemo kupunguza tatizo la uhaba wa madaktari katika hospitali. Pia Dr. Shein amewahimiza wahitimu wa mahafali kuzichangamkia fursa zilizoandaliwa na serikali kupitia mfuko wa uwezeshaji kiuchumi na mipango ili waweze kujiajiri wenyewe.
Kwa wahitimu wa leo, jiandaeni na mazingira ya maisha yalivyo. Serikali yenu tumeanzisha mfuko wa kujitegemea, tuliunganisha na mfuko wa AK na JK. Huu mfuko hauna pesa nyingi sana, lakini aliye tayari kwenda kushughulika kwa kujiajiri mwenyewe, Wizara ya Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Wanawake na Watoto, kuna fedha kule zipo.
Amesema hatua ya serikali kuongeza bajeti ya upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 6.8 hadi bilioni 11 imetoa fursa ya kuwawezesha wanafunzi wengi zaidi kupata mikopo. Makamu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA Profesa Idrisa Rai amesema mahafali ya mwaka huu yameandika historia mpya kwa chuo hicho kutoa wahitimu wa fani ya udaktari nchini.
Kwa mara nyingine tena, mbali ya kuongoza kwa idadi, wahitimu wanawake pia wanaongoza kwa ubora wa ufaulu katika masomo yao. Kwa mfano, kati ya wahitimu 189 ambao wana matokeo ya wastani ya daraja la kwanza, basi asilimia 60 ni wanawake.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Dr. Idrisa Muslim Hija kwa niaba ya mwenyekiti wa baraza hilo Amesema mahafali ya mwaka huu imepanua wigo kwa kuongezeka fani mbili zaidi tofauti na mwaka uliopita. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma ameipongeza serikali kwa juhudi kubwa inazoendelea kuchukua kuiendeleza sekta ya elimu nchini ikiwemo elimu ya juu.
Mheshimiwa, haya yote ni mafanikio na juhudi zako kubwa ambazo unazisimamia katika elimu ya juu ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa hili na tunaendelea kukupongeza. Cha kukulipa Mheshimiwa hatuna, lakini tunamwomba Mungu aendelee kukupa nguvu, uwezo, uweze kututumikia wananchi wako wa Zanzibar, lakini uweze kutusimamia katika swala zima la elimu ndani ya nchi yetu.
Katika mahafali ya mwaka huu ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, jumla ya fani za masomo 56 zenye wahitimu 1940, ambapo asilimia 58 ya wahitimu wote ni wanawake na asilimia 42 wanaume, ambapo pia kwa mara nyingine tena mwanamke ametokea kuwa mwanafunzi bora. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.